Kam taraku min jannatin wa uyun. Wewe unayependa dunia na ladha ya dunia, Allah anasema akikuelekezea wewe ili memori yako ifanye kazi sawa sawa, iwe madhubuti, anakuambia kam taraku min jannatin wa uyun. Wako wangapi ambao wewe unawajua, pengine umewasoma ndani ya Qur'an au ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au umesoma katika vitabu vya kiulimwengu, walitikisa dunia, waliokuwa wema na waliokuwa watu wabaya. Lakini pamoja na hayo, kam taraku min jannatin wa uyun, wako wangapi ambao walioacha mabustani, mashamba makubwa makubwa, waliokuwa wanalima wanayafurahia kwa uchumi waliokuwa wanaupata kupitia kwenye mabustani yale, wa uyun, na mito mbalimbali, bahari, buhaira, maziwa haya, starehe, watu wanasafiri, mtu anatoka mbali, kila mwaka anaandaa bajeti maalum ili aende ufukweni mwa bahari aitazame bahari. Lakini Allah anasema wako wangapi waliacha mabustani makubwa kabisa walioyapenda kwa nafsi zao, wa uyun, na mito mbalimbali ya kustarehesha. Kam taraku min jannati wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim. Wako watu wangapi ambao wameacha kila aina ya vyakula na matunda mbalimbali walikuwa wanapenda. Hata katika jamii yetu kuna watu ambao bana, mashallah fulani, alhamdulillah, alikuwa mtu yule mashallah anapenda chapati, mtu yule alikuwa anapenda kadhaa, anapenda kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Wa zuru'in wa maqamin karim, walikuwa wanapenda majumba. Unapita sehemu unaangalia nyumba, wasema hii ni kasri, ni White House. Wakwambia hapana, hii ni tajiri fulani tu. Jumba la maana la kikweli kweli. Wa na'matin kanu fiha fakihin, lakini na neema mbalimbali, vyeo, walikuwa ni marais wa nchi, wafalme wa nchi, mawaziri wa nchi, walikuwa wanavyo vyeo vile na neema mbalimbali walizokuwa nazo wakifurahia. Lakini viko wapi katika ulimwengu? Allah anasema kadhalika awrathnaha qauman akharin. Vyote walivyokuwa wakivipenda hivyo hivyo Allah subhana amekuja kuwarithisha watu wengine kabisa, ambao wengine hawakutarajiwa kuvirithi vitu vile, lakini Allah ameshahukumia wamevipata.